Bwana, ubaya ubwela umewakuta Namungo eh?
Ubaya Ubwela, huu ni mwendelezo tu wa episode ya Ubaya Ubwela. Kwanza kwa majina naitwa Kilemba Simba, shabiki kindakindaki wa Simba, walia lia, afu shabiki wa mpira, yani ambaye anaujua mpira. Sitetemeshi na kelele wala maneno. Ujue tulivyofungwa mechi ya mtani, kuna mashabiki wa Simba wenzangu ambao wana moyo mdogo, walishaanza kuongea maneno makali, kuwatukana wachezaji, kuwaongelea vibaya wachezaji, viongozi wetu. Mimi kwanza kabla ya kuzungumzia mchezo huu, nilikuwa nataka nitoe ombi kwa mashabiki wenzangu wa Simba. Sisi msimu huu tumewasajili wachezaji karibia wote wapya. Sawa. Kwenye wakati ambao wachezaji wamekaa kama wiki mbili, wiki tatu, ligi imekuja imeanza. Ligi na timu ngumu, timu pinzani nao pia walisajili wachezaji wamejiandaa. Hiki wanatuonyesha hicho wachezaji wetu ni wanaonyesha kujituma zaidi ya kujituma. Kwa sababu gani? Timu ni mpya, wachezaji ni wapya, kocha mpya, yani karibia kila kitu cha Simba ni kipya. So kuna wakati lazima tuwastruggle kupata matokeo. Ni ya mpira, tunatakiwa tuvumilie, tuwape moyo wachezaji wetu, tuwape moyo wa kupambana, tuwape maneno ya kuwatia motisha. Sio kwamba wakipoteza, kwa sababu tuliondoka mechi mbili. Tulikuwa uwanjani mechi ya Coast, tumetoka sare 2-2, watu wakaanza kuongea maneno, tukaenda tumefungwa na mtani, watu wakaanza kuongea maneno. Hii Simba tunatengeneza timu. Kwenye kutengeneza timu na hapo hapo nataka ushinde. Kwa hiyo kuna mechi lazima itakupalia mechi kubwa kama ya Simba na Yanga ambako wenzetu wamejipata, wao wameongeza tu baadhi ya wachezaji. Unaona kikosi kizima ni kile kile kilichopo mwaka jana. Kwa hiyo ombi langu lilikuwa hilo. La pili, tunakuja kwenye kuzungumzia mchezo wa leo. Hii bro, kiwango ambacho anakionyesha Simba ni 15% tu ya kiwango chetu mwaka huu. Tukifika asilimia angalau hata 30 hivi, kuna timu wenyewe watakimbia, kwa sababu hii Simba unaoiona, Deborah Fernandez Mavambo mpya, Jean Charles Ahoua mpya, Ateba mpya, Mukwala mpya, lakini mpaka hapa tulivyo tumemfunga mtu goli 4, tumefunga mtu goli 3, tumemfunga mtu goli 3, Azam kubwa akapasuka goli 2. Hii Simba tunajitafuta, tuna wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana kila kitu, umri wao mdogo, wana physical kila kitu. Kocha wetu ni mzuri kijana, anatoa mbinu za kisasa. Tuna timu nzuri, tutashinda sana, tutashinda na kushinda na kushinda, kwa sababu tuna timu ambayo ina deserve kushinda. Lakini ni swala tu la muda kwamba kuna muda tuta struggle kidogo, lakini mimi imani yangu inanituma kwamba mwenendo wetu wa kutengeneza timu unaenda vizuri, kwa sababu mechi nyingi tumeshinda na magoli ya kuridhisha. Kwa sababu ukizungumzia, ukikompea Simba msimu huu na msimu uliopita, Simba msimu uliopita tulicheza mechi karibia 7, tukishinda 2 2 1, tukishinda 3 3 2, tukishinda bila bila. Lakini msimu huu Simba mechi ambazo tumedrop, tumefunga, tumeruhusu magoli ni mechi 2 tu. Mechi nyingine zote sisi Simba tumemaliza bila kufungwa. Ina maana tuna timu nzuri ambayo tutakuja kufanya makubwa ndani ya nchi hii na watu watawashangaza. Kwa sababu gani? Watu wengi wachambuzi wa mpira wa miguu wa Tanzania bara ni wachambuzi wa kufuata upepo, wanachambua vitu kwa miemko. Wakati msimu unaanza, kuna wengine walitoa wakaipa Simba 3%, wengine sijui Simba atakuwa na kuna wachambuzi, mimi sinasikiza michezo, mimi mtu wa mpira nasikiza michezo.
Wengine wanawapa asilimia 3.
Wengine 3%, wengine atashika Simba nafasi ya 3. Baada ya kushinda mechi 4 mfululizo, wachambuzi wakahama. Oh, kwa Simba hii inaweza akachukua ubingwa. Baada ya kutoka sare na Coast na kufungwa na Yanga, wachambuzi wakageuka tena. Yaani watu fulani kama hawajiamini. Sasa kitu ambacho nataka tufanye msimu huu, sisi nataka tuwa surprise watu. Yaani wale wote ambao walikuwa hawaiamini Simba, tunataka tuwaimbie ile nyimbo hawaamini macho yao.
Wanaibeza Simba.
Yaani kwanza so ligi kuu, shirikisho, mimi unaenda kunikuta finali. Huku ligi kuu huku, yaani kufungwa na mtani ile pale ni kama yani ni Simba ukimjeruhi ukimtoa damu kidogo hivi ni kama anaongeza makali ya mawindo yake. Kwa hiyo ile pale mtani si katushtua tu. Yaani Coast na mtani wametushtua ya kufanya wachezaji wetu waongeze confidence ya kutosha, wacheze mpira kwa kujituma, wajue kwamba nembo hii ya Simba ambao ukiichezea, ukipewa dhamana kuchezea nembo hii, wanatakiwa ucheze mpaka jasho lako la mwisho, kwa sababu sisi ni timu kubwa, hakuna mtu ambaye juu ya Afrika mzima na duniani hakuna mtu ambaye hajui Simba. Kwa hiyo ukipata bahati ya kuchezea hii, na ndio maana unaona Debora Fernandez Mavambo anacheza mpira huko ana relax. Na ni mchezaji ambaye anacheza muda wote huko anacheka. Yaani yeye mpira anafanya ni kitu fulani ambacho wewe block ambaye anacheza ni ngumu sana. Debora Fernandez Mavambo anafanya mpira ni kama uone ni kitu fulani ambacho rahisi, hata mimi naweza nikaingia uwanjani nikacheza. Haya, leo kocha kafanya rotation kubwa kuanzia mechi ya Tanzania Prisons hadi ya leo. Wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ya kuanza kawaanzisha. Wale ambao walikuwa waanzi wameanza, wamescore goli 2. Tumeondoka. Kipindi cha pili amefanya sabu, amewaingiza kidogo ambao walikuwa first 11. Wameingia, ameingia Leonel Ateba, Mbuda, Cristiani, Leonel Ateba, Messi, ukipenda muite Ronaldo kwa sababu majina yake yote anachangia. Katoa assist, kafunga. Steven Mukwala. Yaani timu yetu kuna kitu fulani wanapoteza pale kwenye ukianza kwenye namba 8 kwenda mbele, ambacho hicho kitu Kadiri tunavyoenda tunazidi kujirekebisha. Yule Mukwala ni striker hatari ambao nchi hii sisi tuna mastriker wawili watatu.
Ambaye wanamkataa.
Tuna mastriker watatu nchi hii bro. Tuna Leonel Ateba, tuna Steven Mukwala, tuna Valentino Mashaka. Striker wetu wote sisi wamefunga. Kuna striker wao wanakosa magoli kila siku tu.
Nani huyo?
Yaani striker wao wanakosa magoli kila siku na kwenye ligi ana goli hata moja. Striker wao mimi simtaji, wewe unamjua mwandishi. Sisi tuna mastriker wetu. Hiyo hiyo timu ambayo haina muunganiko hiyo, inajitafuta hiyo. Yaani tunajitafuta. Ateba kafunga, Mukwala kafunga, Mashaka kafunga. Yaani kila anacheza pale mbele pale, anagusa zile nafasi za mbele zile. Ana goli lake. Jean Charles Ahoua. Mashine MVP wa Ivory Coast. Bro, hii nakupa. Weka hifadhi interview, yule ndio MVP wa ligi kuu Tanzania bara msimu unaokuja. Kwa sababu mpaka sasa hivi ana assist 5 na goli 3.
Bwana
Niambie wewe mchezaji gani ambaye anacheza kwenye zone ile ya namba 10 ambao ana namba za kumfikia Jean Charles Ahoua? Kuna mchezaji yote ambaye anamfikia? Yule bwana mdogo kwanza kwa adapt, yani ana adapt mazingira kwa anatoa assist, ana adapt mazingira kwa anafunga. Sasa siku jinsi mazingira ya Bongo hii, Bongo Land ikija kumkubali. Bro, yule ashikiki. Simba ina wachezaji ambao ukiwa yani ukikaa yani wakikaa hivi muda mrefu wakaja kuungana, yani tutakuwa tishio. So tosa mimi Tanzania kuwa tishio Tanzania sio kuwa tishio mimi si mimi mfululizo. Yani mimi so hobi yangu kubwa kuwa tishio Tanzania. Mimi hobi yangu kubwa kuwa tishio barani Afrika. Yani hata Ali akisema leo anapangwa na Simba, anajua kabisa kwamba Simba timu ngumu, si shirikisho kwenye ile kundi letu ambayo tumepangwa. Wale wote wanatuogopa sisi. Na ndio hiyo malengo yetu sisi, yani sisi tuwe tishio barani Afrika. Kitu kufungwa na mtani inauma sana, wametufunga mara 4 mfululizo. Ni swala ambalo limetumiza mashabiki wengi sana, lakini mimi nawaambia ni swala la muda tu. Yaani twendeni tuleni mtoli, nyama ziko chini.
Yataisha.
Mashabiki wa Simba, tuacheni kuongelea viongozi wetu wabaya. Viongozi msimu huu wamefanya kila kitu vizuri, wamesajili wachezaji ambao hakuna hata kumtema mate. Yaani usajili wetu sisi wote karibia wote umetiki, wachezaji wanafanya vizuri. Ni swala la muda, wanatakiwa kujua kwamba mpira sio kama kukanda kanda maandazi na chapati kuyaunganisha.
Una njia zake.
Mpira ni una njia zake na ni swala la muda. Sisi watu wa mpira, mimi kocha wa timu yetu hapa Mwenge ya wafanyabiashara, sisi watu wa mpira tunajua, yani ukiwachukua wachezaji ambao wanahitaji wanacheza na timu ambazo ni ngumu na ni timu ambazo ni mashindano, alafu ukawachukua wachezaji ambao umekaa nao wiki tatu, kocha mpya, kila kitu kipya, benchi la ufundi wote karibia wote ni wapya, wachezaji karibia wote wanaanza first 7 ni wapya, hiyo timu wanakupa matokeo, wanashinda mechi 5 mfululizo, mechi 4, wanatakiwa uwasifie kwa sababu wameonyesha kiwango kikubwa. Hii Simba ikija kufika angalau hata 30%, kuna watu hawatoleta timu na Mungu kala tatu safi. Hazina sijui maamuzi kakosea hichi, hawajapunguzwa, walitimia wote 10 mpaka mechi inaisha, lakini kapasuka goli 3 safi, magoli ambayo yametengenezwa. Yaani magoli yamepikwa yakapikika. Unamwona Mukwala anamchukua mtu kwa anampeleka mpaka pembeni kule, anaingia pasi katikati, inakuta Jean Charles Ahoua anatia kamba safi kabisa. Zinapigwa pasi 5, inakuta Leonel Ateba Mbuda. Leonel Ateba Mbuda inakuta pasi kuna nafasi nzuri. Hajataka uchoyo, hajataka kusema butue, anatoa pasi mzuri. Diblo Fernandez Mavambo, dokta wa mpira, mtaalamu wa mpira, fundi wa mpira, yani kila kitu mpira anapika, anapiga pasi, anapiga chenga. Alikuwa hajafanya kitu kimoja tu, kufunga goli. Leo kafunga bonge la goli kaka. Diblo Fernandez Mavambo hajavaa namba 17 kwa bahati mbaya. Hakuna mchezaji duniani ambaye anavaa namba 17 afu asijue boli. Lazima anajua boli. Diblo Fernandez Mavambo akipewa pasi hapa, anageuka, anapiga pasi huko, anaenjoy, anacheza mpira, anafurahi. Mchezee pasi, anaenjoy. Yule ni fundi. Simba ina wachezaji ambao tuna wachezaji wazuri wenye umri sahihi wa mpira ambao wachezaji wetu sisi tunao uwezo wa kuwatumia miaka 5 mbele. Brother, just imagine timu hii hapa haina hata msimu mmoja anacheza hivi. Je, sasa hao wachezaji wakakaa msimu mmoja kwenye mapengo wakaongeza, ndio nasikia Elie Mpanzu yupo jukwani anaangalia tu yule. Dirisha dogo likifika anaanza kufanya kazi.
Anakuja kumtoa mtu.
Tutaongeza na mwingine tena. Yaani usajili wetu wachezaji wawili watatu.
Ina maana mtaacha sasa.
Tutaongeza wachezaji wengine wawili watatu.
Namba si imeshafika.
Tutaongeza dirisha dogo.
Mnapunguza.
Tutapunguza wachezaji, tutaongeza watatu.
Alafu mnaongeza.
Alafu angalia sasa Simba walivyokuwa na akili viongozi wa Simba. Wakisajili mchezaji miaka 25 kuja kushuka chini. Ina maana hawa wachezaji tutawatumia miaka 5 mbele. Sisi hatusajili mchezaji ambao atakuja kukupa kitu mwaka mmoja. Yaani unasajili mchezaji ana miaka 34, yaani atacheza vizuri mwaka mmoja. Ile timu ile wale wazee wale wavaa vijola wale nyuma mwiko wale. Mimi nakwambia bro, wale wana muda wao. Sasa hivi watafloat. Kwa sababu gani ujue? Ukiwa na wachezaji wenye umri mkubwa, hata Simba tulistruggle misimu hii hapa, misimu ya katikati, kwa sababu tulikuwa tuna wachezaji wengi wenye namba kubwa kubwa, akina Pascal Wawa, akina Meddie Kagere, akina Lesonyoni. Kwa hiyo kuna wakati ikawa imetugia ngumu baada ya walivyoondoka wachezaji wetu wazuri, tukawa ndo tumestruggle misimu yote mitatu tunafanya vibaya. Lakini wale viongozi wetu walitulia, wakafanya vizuri. Mwaka huu wamesajili wachezaji wazuri sana. Yaani alikuwa kwenye nafasi ya usajili, hakuna usajili mbovu wote aliofanya. Hata watakaoachwa sio waliosajiliwa, watakaoachwa waliowakuta waliosajiliwa, kwa sababu tunafanya flash, tunapunguza. Manara TV Utakuja yani baada ya mechi 10 utanifuata tena, nitakwambia kama baada ya mechi 10 tutakuwa tumedrop hata point moja, tu drop point.
Nitakutafuta. Jumanne tutakuwepo hapa.
Hakuna mechi ambayo imechezwa uwanja huu sijakosekana uwanjani. Hakuna mechi ambayo itachezwa taifa nikakosekana uwanjani. Mimi na Simba, Simba na mimi, kwa sababu naipenda Simba, afu najua kwamba kufanya vibaya kwa timu ni masuala ya mpito. Hata Barcelona ilikuwa na struggle, Bayern ikatufunga karibia misimu mingapi, lakini umeona juzi kilichomkuta. Kwa hiyo mashabiki wa Barcelona walikuwa wanapiga piga kelele, walikuwa wanatokana na viongozi wao. Kwa hiyo naambia tu mashabiki wa Simba tuelewe mpira. Kuna nyakati zitapita hata kwenye maisha yako ya siku. Leo unapata 10,000, kesho unakuja unapata 2,000. Unalizika, unashukuru Mungu. Hata maisha ya mpira kuna wakati timu yako itafanya vibaya na kuna wakati timu itafanya vizuri. Haijalishi timu yako ikifanya vibaya, uiache na uanze kuitukana kuisemea vibaya. Tunaipenda Simba. Mimi nimechagua kuipenda Simba. Hakuna mtu alolazimisha. Nimezaliwa na nimejikuta nashabikia Simba. Kwa mimi nitashabikia Simba. Kwenye ubaya nitasema, lakini sitotukana mtu yoyote, tutaongea kwa ustaarabu. Hata ukifikisha kwa ustaarabu watu wanasikia. Wale ni wasikivu, wamesoma, wana elimu zao. Ukiongea kwa taratibu, kutukana tukana tunakosea sana mashabiki wa Simba. Nawaomba sana, hii Simba ni timu bora na bora na bora. Kwenye furaha tushangilie wote, kwenye huzuni tuumie wote. Yaani sio leo imeshinda basi Mangungu hana kosa, Mo hana kosa, kocha hana kosa. Timu ikishinda Mangungu anakosa. Tunakosea sana wana Simba. Mpira upo hivyo. Mpira uko wazi, mpira mchezo wa hadharani. Kuna nyakati tutacheza vizuri, kuna nyakati tutashuka. Tunatakiwa tujue hilo kabisa kwamba ipo siku hii timu yetu, kila shabiki wa Simba, hata wao wapo huko na watu wadogo sasa hivi wanashabiki yangu watahama, watakuja Simba kwa sababu Simba tutaishika nchi, kwa sababu tuna wachezaji ambao wanafaa duniani kote. Hata Barcelona ile ina wachezaji umri chini ya miaka 23 kuja chini. Mkubwa Lewandowski pekee yake anafanya vizuri. Ndio Simba wanachozingatia. Akisajiliwa mchezaji miaka 25 kushuka chini. Bro, Simba wana timu nzuri sana, itafanya vizuri sana.
Haina noma.
Asante sana. Bravo.